Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani. Mke wangu, tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Nini wanaume tufanye ili tuivune mioyo ya wanawake? Tunapaswa yani tujiongeze sana, yani kujiongeza kuwe kwingi sana, kwa sababu wanawake hawafanani. Kila mwanamke ana kiwango chake cha mlipuko. Wengine wako slow sana, ni wanawake hawafanani.
Kweli.
Kuna wengine mko slow, kupika slow, hata kufua slow, yani taratibu kama jongoo yani kila eneo huko slow.
Kweli.
Sasa mimi natakiwa ajue mke wangu huyu faster ama slow. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana mwalimu.
Turudi kwako.
Ndio.
Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo havionekani. Tunaambia wazee walidumu miaka mingi katika ndoa. Tunaambiwa hivi vitu walikuwa navyo. Napenda kujua chakula cha mke na mume kina nafasi gani hasa katika kutengeneza furaha katika ndoa?
Ndio. Nafasi yake katika kutengeneza furaha ni 80%. Kwa mfano, chakula ambacho amekiandaa mama kwa ajili ya baba kina heshima fulani ambacho naweza nikatoa mifano.
No.
Sisi wakati tunakuwa, kukipikwa kuku kuna nyama special ya baba, hali mtoto hiyo nyama, na hakuna ruhusa ya kugusa. Ni kesi, yani mama atauamsha moto. Kwa nini umekula kitoweo cha babako? Hujui babako anatafutaje riziki.
No.
Kwa hiyo chakula ambacho anakiandaa mama kwa mikono yake kumwandalia baba kina baraka, kina mapenzi, kina heshima. Umemtengea, umemnawisha mikono, yani kama unaweza unamlisha kama mtoto mwenyewe anasikia raha, kama ana tumbo tena na kuna tumbo tu pale, chakula kitamu sana. Kwa hiyo yeye mwenyewe anasikia raha kwamba mke wangu ameniandalia hichi chakula special kwa ajili yangu. Na pale pale anaweza akakwambia kesho nahitaji kula chakula fulani. Lakini ikiwa wewe tena umepika umeweka kwenye hotpot, haya ma hotpot haya umeweka kwenye hotpot, amerudi kiko juu ya meza, unaweza kuserve mwenyewe. Sasa nafikiria hivi pale pale hivi mimi nimeoka kazi gani kwani? Basi nisharudi nimechoka, niandae mwenyewe chakula. Unakosa maksi. Kama ni mtihani umekatwa tayari maksi 20. Akiingia kwenye engo nyingine maji pengine chooni hayapo. Kwa hiyo chakula ambacho amekiandaa mama, unaweza ukajua mimi mume wangu anapenda chumvi aina gani, nimekolea sana ama kidogo sana, chai yake anapenda ni mchai chai kidogo ama tangawizi nyingi, chai yake anakunywa vipi, asubuhi anapenda kitafuno gani. Kwa hiyo unavyomuandalia chakula kwa mahaba na mapenzi, automatic mwanamume anakuwa na bond na wewe. Hapo hapo kuna wakati mwingine wanaume wanakuwa wanafikiria pia, mke wangu kwa hali naona tushapika sana leo, wacha tutoke. Kwa hiyo anaweza wakala nje, lakini still anatafuta ile bond nzuri ya wewe na yeye kuwa pamoja, hata kama mtatoka nje ya mazingira ya nyumbani.
Imetokea siku moja nimekwenda restaurant kula na mume wangu.
Mm. Naam.
Yule dada wa kuhudumia amekuja na bakuli ya kunawisha mikono, anataka kutunawisha sote. Nikamwambia asante, naweza kumnawisha mume wangu. Alicheka. Kwani? Nikamwambia hapana, huyu bado ni mume wangu hata kama tupo hoteli. Ushaanza mambo yako. Nikamwambia no, hii inatakiwa hii act popote pale tutakapokwenda. Na kwenye swala narudi pale nilitaka kukazia, watu wa kike wanaona haya kuwaita waume zao kwa jina la mume wangu. Mi nahisi hakuna raha ya mwanamke aliyeolewa kama kumuita mume wangu tena mbele za watu, dunia nzima ijue, kwani si umeolewa na saini na mashahidi malaika na Allah shahidi. Kwa nini uone haya? Tena tumeambiwa tuitane majina mazuri mazuri. Kwa hiyo kumuita baba fulani, sijui kumuita jina alopewa kwao lipo kwenye NIDA huko, hiyo sio kazi yako, hiyo ni kazi ya serikali ikimhitaji. Wewe unatakiwa umpe jina ambalo yeye mwenyewe akiitwa anasikia raha. Mwite majina mazuri, habibi, mwite, mwite ayuni, mwite, mwite kalbi. Mwenyewe anasikia raha, anajua hii simu hii nitapewa jina gani leo. Kwa hiyo mwenyewe anajua mke wangu ananiita majina mazuri mazuri.
Mm.
Kwa hiyo na sisi wanawake tunaitwa sana mke wangu. Kwa nini sasa sisi tusiwaite majina mazuri mazuri na wao? Tunawafupisha. Hilo kama ni Juma kashaitwa sana kwao Juma huko. Yaani huwezi kuliita mwite japo J, mlifupishe kidogo litie manjonjo nakshi.
Leo na madaha.
Anajua hii akiniita hii anaita mke wangu huyu. Kwa hiyo sisi wenyewe tunatengeneza haya mazingira. Kwa hiyo sehemu ya kudumisha hivi vitu, mi nasema chakula ni asilimia kubwa, kwa sababu tumbo la mwanaume likishiba kwa chakula kizuri, ye mwenyewe anakuwa anasikia raha.
Asante. Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, unayo fursa ya kuweza kudhamini vipindi hivi ili jamii iendelee kustafidi. Kwako mwalimu,
Naam, nashukuru. Nilikuwa na nimepapenda nahisi na mimi yani kama kanigusagusa hivi.
kama umepapenda hivi. Aha.
Sisi wanaume ni kama watoto wachanga mikononi mwa wanawake.
Naam.
Tunahitaji malezi, tunahitaji kulelewa, hatugeuzi, hatuna ujanja, ila tu inawezekana engo zetu nyinyi hamjafanya nini,
Hatujazielewa
hamjazigusa zile, lakini mkizigusa zile lazima shoti itokee.
Naam.
Kwa mfano katika masala ya chakula haya, miongoni mwa maeneo mwanamke anaweza akajidai, sehemu za mwanamke kujidai, viwanja, engo zenu za kututeka sisi, kuingia mioyo yetu ni katika chakula. Wanaume tulivyo tunapenda kula vyakula vilivyopikwa vizuri. Ni jukumu la mke kusikia moyo wa mume unataka chakula kipikwe yani kwa standard gani. Kama mume anapenda wali, mpikie wali, na kama anapenda ubwabwa, maana kuna tofauti kati ya ubwabwa na wali.
na wali. Sadakta.
Tupeni faida, wali ni upi, ubwabwa ni upi?
Anaweza akatoa eti ipi tofauti?
Ubwabwa maana ukiuchota unanata mikononi hivi. Yaani anakula mzazi ni mlaini wenyewe, yani unameza tu, ila wali unachambuka chambuka
Mm.
Mchambuka, unasikia?
mpaka utengeneze tonge nzuri na haugandi mkononi. Kila
Unasikia?
Naam. Mm.
safi kabisa.
Nimemwelewa.
Kwa hivyo hebu msikie mume anataka wali, anataka ubwabwa. Alafu pika, usichemshe. Fua, usiloweke.
Sawa sawa.
Katika chakula wanawake mna nafasi sana ya kutumaliza sisi. Mnapotukaribisha, yani unapomaliza kupika tayari chakula chako sasa kinakaribia kwenda kuliwa, si vibaya ukasindikiza na makawa.
Sawa sawa.
Unaona makawa yale, kwa maana mwanamke una nafasi kila wakati hakikisha unamlisha mme yani viungo vitatu vile kila muda cheza navyo: masikio, umeona macho na mdomo. Nini yani mdomoni chakula kinachoenda tumboni, alafu masikioni sauti nzuri ambayo itafanya nini, inapenya kwenye masikio yake.
Itapenya.
Lakini pia na kwenye macho, yani jaa kwenye macho. Hizi ni pipe, sikio ni pipe inakwenda kwenye moyo, macho ni pipe inakwenda kwenye moyo, na mdomo ni pipe inakwenda kwenye nini? Kwenye moyo.
Mm.
Sasa unaingiza nini kwenye moyo? Senta ya hisia. Kwa hiyo viungo vyote hivyo vina nafasi vya kutengeneza moyo wa mume. Hebu dada, kwa mfano kuna makawa yale, pita na pita nakuta kawa chakula limewekewa kawa, linasema funua kwa tabasamu, kilichomo ndani kitamu.
Sawa Sawa.
Siku nyingine unabadilisha. Haijalishi tupo wangapi, bali najali napendwa vipi.
Pendwa vipi?
Naam.
Unaona, huu ni ubunifu, ni style. Sasa wanawake wengi bado wana F kwenye ubunifu.
Nilisema ma hotpot haya.
Bora hata wangepata D, sasa wengine wana F. Lakini kuna kawa umenifundisha kula tende, sina budi nikupende. Tende si unajua tamu.
Sawa sawa.
Unaona? Mwingine anamwambia tulia tuishi, wazuri hawaishi.
Wazuri haweshi.
Mm.
Unaona?
Naam.
Sasa pale waweza kuta mme kuna vijimate vinatoka kabla ya kula nini? Chakula.
Chakula.
Yaani tayari ile hamu ya chakula inapatikana. Lakini wakati unakaribia muda wa kula chakula, inapendeza mwanamke ukitenga chakula huo umejipimp vizuri. Yani ikiwezekana kuna nguo mwanamke anavaa kama madela kama nini, yani nguo za kuvutia za kuhamasisha, anakuwa kama sumaku, chuma kinataka kusogea.
Sawa sawa.
Tumalizeni jamani wazee.
Baada ya chakula kile kunakuwa kuna chakula kingine.
Ndio nataka niende huko.
Ehe, naam. Naam. Twende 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 mwalimu.
Nini maana yake? Maana yake mwanamke unapotenga na wewe jitenge.
Mm. Mhm.
Yani unapotenga na wewe jitenge. Yani kaa muda wote tayari tayari.
Tayari tayari.
Tayari tayari. Kwa maana unavyolisha chakula cha hapa, wakati huo unatabasamu, unapeleka hayo maneno mazuri kwenye makawa, yanapeleka message, na wewe mwenyewe kuna
Unajiachia.
unajiachia, unajinyonga nyonga. Wanawake wengi hata kuringa hawawezi. Mmepewa umbile la kike, cheka kike, tembea kike, ongea kike. Sasa wanawake wengine mnaongea kiume, mnatembea kiume, mnatupunja. Sikieni fukuto la wanaume hili.
Naam.
Kwa hivyo mme anapokuangalia mke unatabasamu, mapambo yamekuenea vizuri, huku unamkaribisha, unamnawisha kwa ajili ya kula. Yaani unampa message kwamba na iko chakula kama tulivyozungumza inapendeza. Mida mingine kibakie chakula unakula baba na nani na mama.
Mama.
Naam.
Siku nyingine hata kama mna familia, lakini kuna siku mnafanya mambo special.
Ndio.
Ninyi mko special, ishini ki special. Hebu mkae mazingira sasa. Wakati mume anakula sasa kile chakula, aidha ukawa unamlisha kama anavyosema dada, lakini huku unamwangalia, huku unatabasamu. Yaani unaita, umejitenga, ukiashiria unavyokula chakula hicho upo huru na vyakula vingine vinakusubiri.
Vipi?
Zungumzeni, thibitisheni kwa vitendo.
Sawa sawa.
Si unataka unajua vitendo vinazungumza, vina nguvu kuliko maneno.
Naam.
Ukimwambia mtu nakupenda, watu wengi washalitumia hilo neno.
Mm.
Lakini wewe sasa maanisha,
Naam.
Thibitisha.
Naam.
thibitisha kwamba unajua kupenda.
Naam.
Wewe mwanamke kikweli, hajatumwa mtoto, umekuja mwenyewe, ulisherekewa wewe, umetolewa mahari ya kutosha.
Ndio.
Naam.
Sasa onesha kwamba mimi ni mwanamke kikweli, msije kama photocopy. Kwa hivyo mume ana haki sasa kula chakula hicho na akaendelea na vyakula vingine.
Naam.
Kwa hivi ndivyo ilivyo.
Asante.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa maelekezo kwetu sisi wanaume, maelekezo ambayo kama tutayatumia vizuri yanaweza kutuvua katika janga la uzinifu.
Naam. Mm.
Akasema wanaume tunapokuwa tupo katika mishughuliko yetu, tuko katika pirika za hapa na pale, ukapita ukamwona mwanamke amekugusa, umemwelewa, basi rudi nyumbani haraka sana.
Mm. Mm.
Yaani labda ana mkia wa tausi, akawa shakli yake na umbile lake limekushughulisha, anasema rudi nyumbani haraka.
Mm. Mm.
Kile kilichokushughulisha kwa ule mwanamke
Na nyumbani?
Kipo nyumbani.
nyumbani kipo. Lakini malasafi shadidi, masikitiko makubwa, wanawake wamekuwa wakati mwingine wanaweka muda maalum au siku maalum kwa waume zao. Kwa tabia kama hii, Maalim Dimoso, tunaenda wapi?
Naam. Hadithi maarufu ya Bwana Mtume sallam inayajazia maneno hayo.
Naam.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha daa rajulu mraatahu ila firashihi faltatihi wa in kanat ala tanur.
Naam.
Pindi mume anapomwita mkewe kwa ajili ya tendo la nini? La ndoa, basi anatakiwa atii, hata kama alikuwa jikoni anapika, hata kama alikuwa jikoni anapika, kwa maana anatakiwa kipue chungu aweke pembeni. Kwa nini? Maumbile ya wanaume, sisi wanaume tunahitaji sex kwa kutwa sio chini ya mara ngapi? Mara tatu.
Sisi wanaume tulivyo tunahitaji tendo la ndoa zaidi ya mara tatu, tofauti na wanawake.
Naam. Naam.
Na ndio maana sheria imeweka ukienda barabarani kwa kuta mtu akakuamsha hisia, unatakiwa urudi.
Naam.
Hii ni ishara ninyi wanawake mnatakiwa muda wote mkae tayari, muda yani wa kutoa tendo la nini?
Wote.
La ndoa. Sasa tunawashangaa mnavyotuwekea mipaka, mara oh, sasa watoto wajalala, nyumba ya kupanga itakuwaje, watu watatuonaje tukienda kuoga, watu waoneje? Nyinyi mnajiachia hivyo hivyo, ndio mazingira mlokuwa nayo, muishi kwa mujibu mlivyo. Sheria sisi imetupa fursa ya kuoa wanawake wawili mpaka wangapi?
Wanne.
Kwa sababu uhitaji wetu wa tendo la ndoa ni mkubwa kuliko ninyi wanawake.
Naam.
Sasa mlipaswa ili mlijue, wanaume wengi wanalia kwenye majumba, hasa wale wenye mke mmoja. Ndio na mke mmoja ushaona mtu kakulipua, unarudi nyumbani huku na huku nako kumeloki. Sasa hapo lazima akili inahama. Ndio yale maneno ambayo tunatumia, tunasema wanawake mnatakiwa mtujue. Sisi wanaume wazimu ukishapanda, yani tayari tunahitaji tendo, tunatakiwa tukija tupewe. Hata kama mazingira ya kutoa tu huduma ya kwanza first aid.
Naam.
Toa first aid, alafu ile nyingine tiba kamili itakuja baadaye.
Baadaye
Lakini kwanza mwai, hata daktari hospitalini wanakuja wagonjwa, kuna mwingine mahututi. Hivi kimazingira ataanza kutibia kwa foleni ama itabidi amwai mahututi?
tamwai maututi
Sasa mume wako nini mahututi? Kampe dozi, akishakuwa fresh mambo yanakaa sawa, ndo akili inakaa sawa. Na walivyo wanaume, kwa kuwa wazimu ukishampanda, maana yake kama atanyimwa akili na hama juu inarudi wapi?
Naam.
chini.
Chini.
Inarudi chini. Sasa kisharudi chini hapo chochote kinafanyika. Kuna usigeli haponi, sie mkalaumu tena. Mausigeli wote anafagia jamani. Sasa wewe mechi ushiriki. Kwa hiyo kinachotokea mbele sasa, kama ana dini ndio ataumia, ataanza mipango ya kufikiria kuongeza mke wa pili ama mke wa ngapi? Wa tatu.
Watatu.
Kwa hivyo kuna wanaume wanaongeza wake, wengine mazingira ya wanawake waliotangulia yanawasukuma huko, ili mlijue wanawake.
Ndio. Ndio.
Na kama hana dini, maana yake huyo chochote kinachopita mbele saizi yake. Ndio maana utakuta ni rahisi mwanamume hata chizi. Leo mwanamume akipita akimkuta chizi amekaa uchi, ataangalia, akiondoka afu anaibia tena. Wanaume tu. Lakini mwanamke akimwona chizi hivi yuko uchi,
Atajificha.
anajificha. Ndivyo sivyo?
Sawa sawa.
Na ni rahisi kukuta mwanamke chizi akazalishwa na wanaume wenye akili timamu.
Ndio.
Lakini si rahisi kumkuta mwanamke mwenye akili timamu akazalishwa na chizi. Unasemaje dada?
100% positive.
Asante. Atia, tabia hii sasa ambayo ni tabia hatari sana, ambayo labda mwanamke anahisi hii ndio silaha yangu, inaweza kumwathiri kwa kiasi gani mwanamke katika ndoa yake?
Naam.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.